Wakati mwingine tena mtazamaji wa Kishamba TV kutokea hapa Sinza jijini Dar es Salaam, nimekuja kumtembelea Dr. Mohamed Hamis, Dr. Mo. Huyu hapa ni mwanachama na shabiki wa Simba Sport Club. Nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na klabu yake ya Simba kwa sababu kuna mambo mengi kwa hivi sasa ambayo yanaendelea ndani ya klabu yake. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Kudra. Dr. Mohamed Hamisi, uhali gani?
Niambie. Niko poa, nilikumisi siku nyingi sija.
Mwenyewe nilikukumbuka bwana, tujaonana muda mrefu.
Kabisa kabisa, niambie.
KMC pale tunapishana tu bwana.
Heka heka nyingi. Si unajua raha ya ushindi. Ukishashinda pale macho yanakuwa tena hayaoni. Wewe ni raha, ni raha mwanzo mwisho. Tuna fly, tumeanza vizuri michezo miwili ya ligi, tuna alama 6, tuna magoli 7, tupo kileleni. Ni mwanzo mzuri wa kujivunia kwamba okay, ile lishafu ya kikosi ambayo tulikuwa tunakizungumzia sasa tunaona imeanza kutulipa mapema kabisa wa msimu.
Ndio. Nataka tutazame performance ya mchezaji mmoja mmoja kwa wachache ambao tumeshuhudia wakicheza katika michezo ya hivi karibuni ya Simba ikiwemo ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na michezo ile ya ngao ya jamii. Mpaka sasa hivi usajili gani ambao umekuvutia? Ukiutazama uwanjani unasema kweli hapa huu usajili kwa Simba unakwenda kutulipa taratibu taratibu.
Ukimtazama Jean Charles Ahoua, wao ni bonge moja usajili na umelipa mpaka saizi ana assist 3 na goli 1, maanake amehusika kwenye magoli 4 na mpira mkubwa. Ukizungumzia Dibla Fernandez Mavambo, wao wote quality, wote player. Ameonyesha why ipo Simba na why Simba walimuhitaji. Sajili ambayo unasema ni big yes. Ukimgusa Awesu Ali Awesu, mtoto wa Kinondoni huyu, lili footballer, very talented player, unasema wao klabu ya Simba haikosea kumsajili. Ana goli moja mpaka dakika kutoka kwenye eneo la kiungo. Ukimgusa Hamza Karabaka, Hamza Abdulrazaki, huyu beki center back wa nchi, wow, unaona ni kwa nini Harry Maguire anaendelea kukaa pale Manchester United na kati tuna kipaji kama hiki. Abdulrazaki Hamza inaweza kuwa ni replacement nzuri. Je, Erik ten Hag pamoja na Ruud van Nistelrooy hawamuoni mchezaji kama huyu kwamba anafaa kucheza pale Manchester United? Mchezaji ambaye ni tunasema ni tempo controller, anatuliza mashambulizi, anatuliza pressure ya kwenye eneo la ulinzi. Ni mchezaji ambaye kama hautaki vile, kumbe ndo anautaka. Kama haendi vile, kumbe ndo anakwenda. Kama hatoi pasi, kumbe ndo ametoa pasi na imefika mguuni mwake. Mchezaji ambaye kwa kweli kwa mchezo ambao nimemuona zaidi ya miwili, definition sahihi ya center back unaiona kwake. Ukimgusa Musa Camara, golikipa wa nchi, golikipa bora wa nchi wa msimu wa 2024-25, Musa Camara, unajiuliza walikuwa wapi Simba kumleta golikipa kama huyu mwenye weredi, maarifa, golikipa ambaye ni sweeper keeper, ni kama kiungo namba 6, ni kama kiungo cha ukabaji namba 6, ni kama kiungo center midfielder, kiungo namba 8, ni kama fullback ya kushoto au fullback ya kulia, lakini kama vile namba 5 au namba 4, miguu yote yeye anacheza. Timu ikipanda mbele, mnakuwa na wachezaji 11 wamekwenda kwenye phase ya kushambulia, manake transition phase to attacking, kwa sababu yeye anasogea mpaka kwenye cycle of arc pale juu ya 18, anasimama pale mstari wa katikati, ile mid block unaiona ile pale, yeye amesimama pale. Timu ikirudi nyuma hamzuii kwa watu wanne, mazuia kwa watu watano plus yeye. Anadaka kwa miguu, kwa mikono, kichwa mpaka kwa meno anaweza kadaka. Huyo ndio Musa Camara. Michezo yake miwili ana clean sheet. Sio unaona vizuri? Toka amekuja hapa amefungwa mechi moja tu. Mechi ya Ngao Jamii peke yake. Na tunategemea atakuwa na clean sheet nyingi sana kwenye NBC Premier League. Ni golikipa ambaye naona kazini kwa Hussein Abeli, kwa Ayubu Lakred, kwa Aishi Salum Manula, kwa Ali Salim, kwa Mohamed Feruzi kuna kazi kubwa sana. Kwa sababu huyu mwamba unaweza kufikiri tuone sasa mechi hii itafanyaje. Mechi hii anakupa zaidi ya alichokifanya mechi iliyopita. Kila mchezaji unayemgusa kuna kitu amekionesha. Valentino Oma akipata nafasi, mwalimu hajampa nafasi bado unaona kuna kitu amekionyesha. Lakini unamzungumzia Chamou Karaboue, umemuona center back jinsi alivyocheza pale siku ile mechi ya dabi. Lakini angalia kuna Simba Day alivyocheza vizuri. Lakini unazungumzia wachezaji wengine kama Steven Desse Mukwala, mechi yake ya pili hii anafunga bonge moja ya goli. Steven Desse Mukwala bonge moja ya goli. Wow. Kuna wengine mastriker hawajafunga hata bao moja NBC Premier League. Na kuna wale top scorer naye pia yumo Steven Desse Mukwala. Lakini angalia Valentino Mashaka.
Kijana ana miaka 12 hata kubaree bado. Na tumewambia mama wa Sinza na Magomeni mumkome kabisa kijana huyu. Tena msimsumbue. Alinde kwa nguvu zote. Kijana ambaye ana mentality ya kina Didier Drogba. Unamzungumzia Ronaldo Luis, Ronaldo de Lima Luis Nazário wa miaka hiyo. Unamzungumzia wale wakina David Villa. Unazuru wakina Alvaro Morata. Ndio huyu kalia ya kijana huyu anaitwa Valentine Mashaka. Angalia mchezaji wa mpira MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua. Tunamzungumzia mwana Afcon huyu ambaye nchi yake imechukua Afcon ya msimu uliopita. Alidrive kutoka kwenye eneo la pesa kushoto kuja katikati, akaipeleka kwenye centralization, maana yake kila ina pass ikatua mguuni kwa Valentine Mashaka. Alivyoigusa tu uharaka, ile tunasema sharpness, quickness ya ubongo wake wa maamuzi, kuiamrisha miguu ifanye tendo ambalo yeye amelitaka. Very fantastic. Kageuza kidogo, kaachia.
Rahisi sana.
Anakotagia punda kule. Kamba bonge moja ya goli, anapata bao mbili kwenye michezo miwili. Ndio top scorer. Ukiingia kwenye page yangu ya Dr. Mohamed Hamisi, nimeposti pale Instagram kwamba huyu ndio top scorer na ameshaanza kuwa top scorer kabisa.
Kuna timu nyingine hazijacheza, Dr.
Ah, zitacheza tutaona, sikisha kuta Yanga acheza hapa na Kagera.
Kuna mtu anaweza akabahatisha hat-trick huko.
Ah, wewe. Wewe unafikiri Kagera wadogo? Kagera timu ngumu. Yanga ni manusura afungwe mechi iliyopita msimu wa kwanza.
Nakumbuka nilikuwepo pale.
Ulikuwepo na wewe nakumbuka. Angalia goli la Obrey Chirwa, goli halali kabisa, refari wa mchongo akasema hamna, amezidi. Leo nilikuwa nazungumzia mengine, inawezekana Yanga akapoteza ile mechi asingekuwa bingwa. Kwa hiyo niseme tu wana kibarua kizito. Sisi timu tunayo kwa sasa, tumekubali kuachana na madarasa yote, tumekubali kuachana na maduka, tumekubali kurekebisha kikosi. Sasa hivi uongozi wa Simba uko makini, upo imara na umesema tunataka turudishe furaha ya wanasimba ambao walipotea. Tumekaa miaka mitatu. The waiting is over. Kuimba kupokezana, furaha kupokezana, kilio kupokezana. Haiwezekani maisha yako yote ni mtu wa vilio. Kuna siku utakuwa na furaha. Unaona vizuri? Na haiwezekani maisha yako yote ni furaha tu, furaha tu milele. Kuna siku utapata magagaziko kama haya ambayo yanakuja kwa wenzetu upande wa pili. Binafsi tumekubali kukaa chini kutengeneza timu ambayo itakuwa na project ya miaka mitatu minne mpaka mitano kwa ajili ya kurejesha makali ya klabu ya Simba ambayo yalikuwa yamepotea. Ukiangalia baada ya mechi hizi mbili, leo wametua Al Hilal Omdurman ya Sudan, wako hapa. Tutacheza nao mchezo mmoja wa kirafiki kwa ajili ya kujipima nguvu. Mwalimu Fadlu Davids anataka kuiona Simba inavyocheza inapokuwa inacheza game za kimataifa. Anataka kuiona ili ajue anakwenda na approach gani kwa timu kama Al Hilal Tripoli ya pale nchini Libya. Kuna mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika tarehe 13 mpaka tarehe 15. Mchezo wa kwanza ambao Simba anacheza away. Ndio ujue tumedhamiria kweli. Timu haijapoa juzi kuna mechi ya Fountain Gate tumeiomba Al Hilal Omdurman. Wanakuja ni timu ambayo ina quality kwanza inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, sisi tuko shirikisho. Tunahisi ni kipimo bora sana kwetu sisi kabla hatujakwenda kukutana na wao Waarabu wa Gaddafi marehemu. Sio nzuri. Kwa hiyo binafsi tutapata test nyingine kuwaona kina Jean Charles au wanachezaje, kumuona mtu kama Steven Desse Mukwala kwenye eneo lake la mbele anachezaje, kumuona mtu kama kiungo Awesu Awesu, kiungo wa mpira alizaliwa na mpira kwenye wodi ya wazazi ameshika mpira, na watumishi wote wa afya kuna hicho kituo walikimbia wote wakafikiri imezaliwa jini, kumbe amezaliwa jini wa mpira. Awesu Awesu wakati anazaliwa alizaliwa na mpira ameshika mkononi. Yes kabisa, ulisia story yake. Alizaliwa hospitali hodi namba 5 ameshika mpira. Manesi wakunga na madaktari wakakimbia hospitali nzima wakamwacha.
Mtoto wa ajabu.
Wakafikiri mtoto wa ajabu hapo limezaliwa jini, kumbe amezaliwa na mpira wake, amezaliwa na ofisi. Ni mtu pekee ambaye amezaliwa na ofisi mkononi, kwamba ofisi yangu hii hapa. Na wao mpaka dakika hii kuzungumzia Awesu Awesu akiushika mpira, mpira ukifika miguuni mwake unamtii. Naambia kiungo Awesu, kiungo wa mpira, ladha za mpira ziwe chini yako, nasi tuko hapa chini, tuamrishe vile unavyotaka wewe. Awesu huyo.
Sawa sawa. Mo, juzi baada ya mechi Fadlu Davids akatoa kauli akasema kwamba anaridhishwa na safu yake ya ushambuliaji. Baada ya kuona takriban washambuliaji wote ambao anawapa nafasi asilimia kubwa wote wamefunga magoli. Inatosha kusema kwamba eneo hilo tayari limekwisha kupata mwarobaini
kabisa. Plus Leonel Ateba ambaye kwanza ndo kwanza yupo nje. Yupo nje.
Kidogo akasema kwamba anafurahia pia na naamini Leonel Ateba atakuwa hivyo na mechi ijayo atakuwepo.
Yaani ndio maana nakwambia wewe fikiria saa hizi striker la Mtumba Leonel Ateba yuko nje anashuhudia tukigawa dozi tatu kama dozi za malaria vile.
Asubuhi, mchana, jioni, au za UTI. Unapigwa asubuhi, unapigwa mchana, unapigwa na jioni. Sio ni nzuri. Tumegawa tatu, tumegawa nne, tumetulia. Anashuhudia mshambuliaji striker la mali liko juu pale, naangalia okay, sasa mimi natakiwa kufanya zaidi ya hapa. Na mwalimu kamwambia, unaona, unamwona mwenzio kati ya kamba, nimemtoa nimemweka nje, ameingia chuma kingine kutoka Geita Gold, Valentino Mashaka, dakika 10 nyingi kaweka. Nataka ukiingia nisitumie muda mrefu sana kurusharusha mikono. Mi kazi yangu ni kushangilia. Mwalimu tulia. Steven Leonel Ateba anarudi kwenye eneo lake la ushambuliaji pale mbele, na mwalimu atakuwa anaamua tu acheze na mfumo wa 4-4-2, yani 4-4-2, awatumie washambuliaji akiwa katili sikio kama hao wanaokwenda kukutana nao wana midomo mirefu kama ngogo wa kijani wale wana midomo mirefu. Na kufanya nini hapa? Na wakia mastrika wawili. Yaani unapigwa utataka utatoa utoi hiyo inaitwa utatoa utoi hilo pira sambusa linalopigwa hapo. Ukiingia kule pesi hii unamkuta Leonel Ateba. Ukikaa huku kuna Steven Desse Mkwa. Nyuma yao yupo kiungo wa mpira, mlainishaji mpaka mafuta. Anaitwa Jean Charles Ahoua. Acha. Mtu pekee ambaye ana sayansi ya mpira kwenye brain yake. Akifumba macho anaweza akajua pasi hapa anampeleka nani. Pasi hii kitu hapa inaenda kwa huyu, hii kinaenda kwa huku, kunaenda huku, au goli hapa nafungaje. Anaweza kufunga, amefunga macho. Brain ya mpira, goli liko machoni mwake, yani liko kwenye mind yake. Anaweza akacheza mpira amefumba macho na asipoteze pasi hata moja. Huyo ni Jean Charles Ahoua. Bado hujamzungumzia mwamba anaitwa Dibla Fernandez Mavambo ambaye ndio tunasema ni kiungo bora wa msimu wa mwaka 2025. Dibla Fernandez ambako mechi mbili za mwisho hajapoteza pasi. Maana yake complete accuracy pass zilikuwa kwa 100% na mechi ya juzi alipiga pasi 187. Fuatilia. Mechi ile ya kwanza alipiga pasi 114, mechi ya juzi pasi 187. Complete, hajapoteza mpira hata mmoja. Dibla Mavambo, na alikuwa akishika mpira nilikuwa naona waandishi kule juu mmekaa pale mnakanga tu chips. Wow, mnashangilia tu. Hamtamani mpira uishi. Juzi hapa mpira umeisha kidogo, mimi nipigana na referee. Haki ya Mungu, referee vipi unamalizaje mpira saa hizi babu? Mbona mapema hivi kama dakika 10, kumbe dakika 90 bana. La ya Simba unatamani icheze kila siku. Kila siku ndio kwa Mungu icheze kwa sababu ya burudani ambayo tunaitoa. Tuna imani mwaka huu tumerejea vizuri, tutafanya vizuri, tutachukua ubingwa wa NBC Premier League, lakini shirikisho la kombe barani Afrika tutafanya vizuri sana. Lengo ni kufika finali na kuchukua ubingwa wenyewe.
Nataka nikuhamishe upande wa pili. Kuna kamjadala sasa hivi kameibua kuhusiana na Chama. Wanasema kwamba Chama, wengine wakisema kwamba Chama aliondoka kwa Simba kwa sababu ya utovu wa nidhamu na mambo mengine, wengine wakisema kwamba kipaji chake kilikuwa kimeshuka. Nataka msimamo wako katika hili, maana yake kamjadala kanazidi kukua siku baada ya siku.
Chama aliondoka Simba sababu alikuwa hahitajiki Simba. Mimi naomba nikwambie sakata ya Chama nilikuwa naliposti kila siku. Chama alikuwa hahitajiki Simba, ndio maana Simba hawakukaa mezani kunegotiate mkataba wa klabu wa Chama kumuongezea. Wachezaji wote ambao tulikuwa tunawahitaji Simba tuliongezea mkataba mapema sana. Unaelewa? Wachezaji wote, angalia Kibu mpaka huyu bwana mdogo ameenda Singida Black Stars, Mwenda, sio tumtangaza mapema. Tulimuongezea pia. Iye Mwenda, angalia watu wakina Kiungo Punda, wakina Mzamiru Yasini na wengine wote tumeongezea mkataba mapema kwa sababu tulikuwa tunawahitaji. Chama hakuhitajika klabu ya Simba hata kidogo, na ndio maana alikuwa rais wao yeye kusaini mkataba wa awali akapewa kishika chumba. Baadaye dakika za jioni ndio kuna watu kidogo waisema tuwakomoe Yanga tumbakishe, lakini baadaye bosi akasema achane naye, kama anatupa hasara, ni mchezaji ambaye yupo kimwili Simba, kiroho iko Yanga, achane aende. Kwa hiyo tulimwacha tumhitaji.
Sawa, turudi kwenye kimataifa tumalizie sasa. Tumewazungumza sana Al Hilal Tripoli tumewataja, lakini hatujazungumza mechi yenu itakuwaje? Mnatoboa kwa Tripoli namna jinsi walivyo na wenyewe ni bora kuanzia uwanjani mpaka nje pia ya uwanja. Mkijitazama nyinyi, Simba inajipapatua kule Libya.
Al Hilal Tripoli sio timu ya kuibeza, ni timu nzuri na mimi binafsi nimeshuhudia kucheza na Uhamiaji, imewapiga aggregate ya goli 5, si ndio? 5-1. Maana yake kama wamefungwa goli moja, maana yake ukuta wao wa ulinzi una madhaifu. Kuna makosa ambayo wamezalisha, ndio maana wameadhibiwa goli moja. Kama unaweza kuadhibiwa na Uhamiaji, what if club ya Simba ambayo ina safu hatari zaidi, kwa ni timu pekee ina safu hatari zaidi ya ushambuliaji kusini mwa jangwa la Sahara kwa sasa, klabu ya Simba. Manake tunaweza tukapata goli away. Tukipata goli away au draw, mechi inakuja kumalizia Benjamin Mkapa kama kawaida yetu. Tunajua sisi hatunaga ajizi pale kwa Mkapa, huwa ni hatoki mtu. Kwa Simba hii ya Fadlu Davids, Simba hii ambayo ukimaliza mazoezi, ukimaliza mechi, timu inabaki mazoezi, inapiga mazoezi mpaka asubuhi.
Watoto wanalia, wachezaji wa Simba wanalia kama watoto wadogo. Kocha anatua. Juzi umeona hapo. Mechi imeisha, timu ikabakia uwanjani kufanya warm up mpaka asubuhi.
Hakuna kulala.
Asubuhi ndio wametoka pale, miguu inauma, mwili wote mchungu.
Kocha hataki utani.
Kocha akasema mimi sijaridhishwa na kiwango chenu. Mnafungaje bao 6? Nataka mpige bao 10 hapa. Mmecheza hovyo. Yaani sisi hapa tunacheza tunaona Simba imecheza vizuri. Ila kocha Mwalimu Davis, anaona mmecheza hovyo.
Bado.
Bado nataka mnipigie mpira, nataka mimi. Kawapigisha jalamba pale mpaka asubuhi.
Niliona bwana.
Uliona? Hiyo ndio Simba mpya. Mechi ya Simba Day tunamaliza pale tamasha, wakabaki kufanya mazoezi. Mechi ya kwanza ya ligi dhidi ya Tabora United tumemaliza mechi, wakabaki masaa 6 wanafanya mazoezi pale.
Pale wewe.
Kaka, mimi rafiki zangu wengi wa Simba naongea naye wachezaji wanalia, mbea daktari, huyu kocha anatua. Huyu kocha hataki utani. Kocha siku hizi hataki kwanza kupost, amesha limit. Hata kupost. Unaona wachezaji wa Simba leo wanapost post hivi. Unajua nini? Yule kocha hatari. Ukifika muda wa kula, kula kweli on time. Ukifika muda wa mazoezi, mazoezi kweli kweli. Ukichelewa, wachezaji wote sasa hizi wanafika mazoezi on time. Yaani kabla masaa 2 mazoezi kuanza washafika. Yaani kocha anawakuta pale sasa, yes. Yeah, now I have a team. Kocha huyo Fadlu kaka hatari Teddy. Huyo mwalimu hataki utani hata muda wa kulala. Akikuta Instagram huko saa 9 za usiku anakuuliza unafanya nini zaidi saa 9 za usiku? Baada ya kulala upumzishe mwili ili mwili upate recover vizuri. Unaelewa vizuri. Kwa wale wachezaji wa kukesha Instagram sasa hizi hana. Huyo mwalimu hatari huyo.
Hata Insta live siku hizi siwaoni.
Utamwona nani? Ni kesi hiyo.
Kama ujipendi kiuka masharti.
Nakwambiaje weekend sawa, kuna muda nawaachia, wana enjoy hivyo. Lakini angalia posti za wachezaji wa Simba. Ni posti moja au mbili kwa wiki.
Baada ya mechi labda.
Afuatilieni. Na ni baada ya mechi. Fuatilieni. Hivi hamjaona kuna vitu vimebadilika?
Naona bwana.
Sasa mchezaji wa Simba sasa hizi huwezi kumkuta baa. Kumkuta tamba chope.
Wana raha gani pale?
Kocha anakuambia mimi msitishie mkataba na mchezaji mwingine naye. Fukuzeni kabisa, fukuza. Sasa hizi kitambaa cheupe ukienda mastaa wa Simba wakuti wala sio wakuti huko kidimbwi.
Yaani sio kama zamani, unapishana nao.
Sio kama zamani unapishana nao, lakini sasa hizi discipline code ya hali ya juu sana ndicho ambacho sisi tulikuwa tunakitaka hicho. Yaani leo unakuta mchezaji wetu wa Simba unakuta anazoeleka zoeleka paka na watu wengine kule nguo wa kijana wamzoea bana. Vitu hivyo vilikuwa vipo. Kwa leo tuna wachezaji ambao wanajitambua, wanajua majukumu yao, discipline imerudi mahala pake, na hii duniani kote ndicho ambacho kinafanyika kwa wachezaji, na ndio maana wanapata mafanikio ndani ya uwanja.
Sasa bwana Dr. Mo, nataka tufanye challenge moja hapa. Nataka tufanye challenge moja. Dr. Mo, mimi nina milioni 10 hapa. Nakupa jezi ya Yanga uvae. Unavaa?
Siwezi.
Dr. Mo, milioni 10 unakataa?
Mimi sio milioni 10, nikipewa hela zote za benki kuu pale.
Dr. Mo, ongea ukweli. Kuna watu wamehamia Yanga kwa sababu ya pesa.
Pesa zote za BOT nipewe Dr. Mohamed Hamisi Mo, sivai jezi ya Yanga.
Dr. Mo bwana.
Yaani Teddy, nakwambiaje Teddy?
Pesa, maisha.
Hata nipewe bilioni 10 au benki kuu yote nipewe mimi sivai jezi ya Yanga, ni haramu.
Ni haramu. Ni haramu.
Ni haramu.
Una msimamo?
I say, mimi hatari wewe. Mimi waishakuja sana.
Msimamo wako umeniogopesha bwana Dokta.
Mimi kipindi nimefungiwa, nakwambia kitu. Kipindi nimefungiwa na klabu ya Simba. Nimefuatwa na watu wa Yanga sana. Tena matajiri wakubwa, nilikuwa mwaga hapo tu amini.
Kumbe walikufuata?
Wengine wanakuja mpaka milioni 200, wengine milioni 100, wengine wakaniambia tunakupa mpaka ofisi amia Yanga.
Uhamia tu.
Nikamwambia wallahi.
Wenzako wamehama, kuna wengine tushawaona.
Nikakwambia wallahi wa billahi. Dr.
Haiwezekani.
Mohamed mimi wallahi nife kafiri, siwezi kwenda kuwa mshabiki wa Yanga, nikaenda kutumikia Yanga.
Hongera sana kwa msimamo.
Mimi walikuja wengi. Kipindi nimefungiwa wakaniambia, oh, si unaona wamekufungia.
Hongera, huu una msimamo mzuri sana.
Nikamwambia hapana. Walifungiwa, walikuwa na haki ya kunifungia, nitafunguliwa na ndio maana nimefunguliwa saa hizi, nitarudi majukumu yangu kama kawaida.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Kwa wakanishawishi, mmoja kuja milioni 30, mwingine kaja milioni 20, mwingine kaja milioni 200 pamoja na ofisi.
Mpunga umeukataa.
Na nikaambiwa nitapewa cheo pale, nitapewa mshahara wangu mimi, nitapewa milioni 10. Nikamwambia mimi siwezi kusaidi, siwezi kusaidi, utu wangu hauuzwi.
Ukakataa.
Mimi utu wangu na thamani Teddy. Utu wangu mimi ni mkubwa, uthamanishwi na pesa. Hata huyu na trilioni 10 huwezi kumpata Dr. Mohamed. Unaona vizuri?
Hongera sana. Hongera.
Mimi na msimamo.
Msimamo mzuri.
Kuna watu wamesajiliwa kwa 150,000. Wamehamia Yanga, wamepewa jezi 40,000 na 150,000. Leo tunaona wapiga kelele kwa Yanga. Watu wao kwa unaona waje sifa ni Simba ni Simba, kumbe Yanga alialia. Wamepewa 150,000 tu ya vitumbua pamoja na jezi.
Laki na hamsini inaisha siku moja.
150,000 mimi sio siku moja. Mimi 150,000 namwachia mke wangu kila siku nyumbani. Yaani hiyo ni hela ambako ndani kuna unga, kuna mchele, kuna kila kitu.
Kuna kila kitu. Tunasemaga tu ile kodi ya meza ile.
Yes, huwa namwachaga 150,000 every day. Mimi mke wangu nakusuka mwenge 300,000.
Nafikiri mchezo sasa 150,000 mimi utanionga kweli nihamie
Haiwezekani.
Yanga.
Hela ya mfuko wa shati.
Kuna mtu ameonga 150,000, muulizeni. Unamjua?
Nimtaje?
Nabii Meja.
Bwana mtazamaji, bwana, mambo ya Simba na Yanga ni matamu kweli kweli. Huyo ni Dr. Mohamed Hamisi, ni mwanachama na shabiki wa Simba Sport Club, tukizungumza naye masuala mbalimbali ambayo yanahusu klabu yake. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Kudra. Endelea kuifuatilia Kishamba TV.